Mfanyakazi wa Hospitali ya Taifa Muhimbili Ally Lidengi amefariki dunia uwanjani wakati akicheza mchezo wa kuvuta kamba kwenye mashindano ya Shirikisho la Michezo ya Taasisi za Umma na Sekta Binafsi SHIMMUTA ambayo yanaendelea mjini Morogoro. Akizungumza kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa Hospitali ya Taifa Muhimbili Dr. Praxeda Ogweyo, amesema tukio hilo limetokea Novemba 20 mwaka huu katika uwanja wa Jamhuri Morogoro, ambapo amesema marehemu huyo baada ya kuvuta kamba alianguka na aliweza kukimbizwa hospitali ya Rufaa Morogoro, ambapo alipofika huko ikawa tayari alikutwa amefariki dunia. Amesema kwamba kwa sasa mwili wa marehemu utasafirishwa kuelekea Hospitali ya Taifa Muhimbili kwa ajili ya uchunguzi zaidi juu ya kubaini chanzo cha kifo chake. Naitwa Mikandaba.
Mimi naitwa Dr. Praxeda Ogweyo, ni mkurugenzi wa huduma shirikishi za tiba katika Hospitali ya Taifa Muhimbili.
Nimepokea hapa kumbukizi ya michango ambayo tumeikusanya kwa ujumla, uongozi na mkurugenzi wa SHIMMUTA, tuna jumla ya 7,891,000.
Nimemwakilisha mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa Muhimbili Profesa Lawrence Museru
SHIMMUTA,
katika huu msiba na katika shughuli nzima ya kumwaga mwenzetu hapa Bwana Ally Lidengi.
SHIMMUTA, familia moja.
Bwana Ally Lidengi ni mfanyakazi wa Hospitali ya Taifa Muhimbili
Jamani, naambiwa pia pamoja na mchango huu wa jumla ambao umekusanya sote sisi wenye jumla ya 7,891,000, wenzetu wa TPA wamesema wataongeza tena kidogo kiasi shilingi 200,000.
katika idara ya estate. Alikuwa mfanyakazi hodari na mfanyakazi ambaye alikuwa anapenda sana michezo.
Sasa mimi sijui hesabu, labda mnifanyie hizo hizo alafu mniambie ukiongeza 200,000 inakuwa shilingi ngapi?
Tunatarajia kwamba mwili wake tutausafirisha leo kurudi Hospitali ya Taifa Muhimbili kwa ambulance ambayo imeletwa na Hospitali ya Taifa Muhimbili, na tunatarajia kesho taratibu zote za mazishi zitafanyika kule Dar es Salaam, kwa sababu kule ndio kuna ndugu zake.
Bila shaka itafikia milioni 8, itakuwa ni 250,000, sio 200,000 pekee. Naomba mtu anisaidie hesabu tujue sasa ni shilingi ngapi jumla. Jamani, ilikuwa sio, ilikuwa wataongeza, sasa wameongeza, sio wataongeza, wameongeza 250,000 na nusu.
Huku alikuja kwa ajili ya michezo tu. Kwa hiyo tunaishukuru sana SHIMMUTA kwa ajili ya wamemwenzi mpaka leo imeamuliwa kwamba michezo isiendelee na hata ufunguzi ambao ulikuwa ufanyike kesho nao hautaendelea hadi hapo atakapokuwa amepumzishwa kwenye nyumba yake ya milele.
Tunamshukuruni sana TPA kwa namna ambavyo mmetushika mkono na kutuongezea nguvu katika rambirambi au mkono wa pole kwa ajili ya mwenzetu Ally Lidengi. Ilikuwa sasa ni milioni 8,141,000. Gari ndio hiyo inaingia, gari ndio hiyo inaingia.
Alikuwa kwenye michezo kama kawaida na wakawa kwenye mashindano ya kuvuta kamba, ghafla akaanguka.
Hii sio hii. Hii sio hii, sio yenyewe hii. Lakini karibuni viongozi. Hawa
Sasa alipoanguka, katika kumpepea hakuinuka, wakamkimbiza hospitali ya mkoa, lakini alipofika kule ikasemwa kwamba ameshakata roho. Kwa hiyo alikuwa kwenye michezo kawaida na asubuhi ameamka vizuri tu. Kwa kweli siwezi kuiongelea kwa sababu kwanza labda tutaifanyia postmortem kule kule, kwa sababu wataalamu wa upasuaji na uchunguzi wa maiti wako hospitalini Muhimbili, na hiki ni kifo cha ghafla ambacho lazima tutakisubject kwenye postmortem. Sidhani kama Morogoro watakuwa wamejua kwamba amekufa na nini, kwa sababu hapa hamna wataalamu wa aina hiyo. Kwa hiyo nategemea kwamba tukifika Muhimbili tutamfanyia postmortem ili kuweza kujua chanzo hasa cha kilichosababisha kifo chake ni nini.